الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari na Muslim fi sahihayhima. Yani lafzi la kwanza nilitaja man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, muttafaqun alayh. Imepokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu Sulh na Imam Muslim katika kitabu al-Uqdiya, na tamko hili ni tamko la Bukhari. Ama riwaya inayosema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, hii riwaya hii katika Sahih Muslim. Kwanza tuanze na tarjama au maana ya neno kwa neno ya hadithi hii. An ummi almu'minin, inapokewa kutoka kwa mama wa waumini, Ummu almu'minin ni jina la wake au ni laqab iliyopewa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ummahatul mu'minin, ni wake au ni mama wa waumini. Hivyo ndivyo alivyosema Allah katika Qur'an, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, nabii ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake nabii ni mama zao. Wa azwajuhu, na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatuhum, ni mama zao waumini. Kwa hiyo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zetu, si mama zetu wa kutuzaa, lakini mama zetu katika dini. Wana heshima kubwa kama vile walivyokuwa mama zetu tuzaa. Kwa hiyo Ummul Mu'minin, mama wa waumini, Ummi Abdillah, mama wa Abdillah. Bibi Aisha radhiallahu anha hakuwahi kuzaa, lakini ndugu zake kama vile kina Asma wamezaa watoto akiwemo Abdullah, Asma bint Abi Bakr, dada yake Bibi Aisha radhiallahu anha, ambaye alikuwa ni mke wa Zubair bin al-Awwam. Katika watoto wake alikuwa ni Abdullah ibn Zubair. Ummu al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha pia anaitwa Ummu Abdillah, Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anha au radhiallahu anhuma. Qalat, anasema Bibi Aisha, amesema Bibi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezusha katika dini yetu hii, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, ma laysa minhu, kisichokuwemo, fahuwa raddun, basi hicho kilichozushwa ni chenye kurudishwa, yani kitakataliwa. Fahuwa raddun, ni chenye kurudishwa, kwa maana kwamba hakitakubalika. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja, man amila amalan, atakayetenda amali yoyote, laisa alayhi amruna, haiko katika jambo letu, ambayo haikuwa katika juu yake jambo letu, yani haiko katika dini, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, hiyo ni yenye kurudishwa, haitakubaliwa. Kwa hiyo ukitazama hadithi hii, hii ni sehemu ya kwanza ya tarjama ya neno kwa neno.
Kitazama hadithi na vipande visipopungua vitano au vinne ambavyo ni muhimu, vinatakiwa viguswe. Kwanza ni katika neno man ahdatha, atakayezusha. Ufahamu ni kipi kilicho, kitu gani ambacho kinazungumzwa, ni kitu gani uzushi, atakayezusha. Maana kuna masala ya kuzusha, yule mzushi anayezusha na kile chenye kuzushwa, lazima kifahamike hicho kinachozushwa ni kitu gani. Na neno fi amrina, katika amri yetu, nini makusudio yake? Pia ma laisa minhu, kisichokuwemo. Kipi ambacho kinakitaambiwa nini maana maneno neno hili kisichokuwemo, ma laisa minhu, nini maana yake? Je, ni neno ambalo tunaweza kutafsiri kinyume chake tukapata faida nyingine tofauti na hii? Yaani kwa maana tukasema kilichokuwemo kitakubaliwa, kwa sababu kinachokataliwa ni kile kisichokuwemo. Atakayezusha katika dini yetu kile kisichokuwemo, je, mtu anaweza kupata nafasi ya kusema je, atakayezusha kile kilichokuwemo? Hapa panahitaji maelezo. Kadhalika neno rad, fahuwa raddun, nini maana ya fahuwa raddun kwa mujibu wa utaratibu wa umweko wa neno hili katika lugha? Lafzi la kwanza limekuja atakayezusha. Hili linaweza kumpa nafasi mtu akasema mimi si niliyezusha bwana, sisi tufuata tu. Kama matatizo yako kwenye aliyezusha, sasa sisi tujazusha bwana, sisi tufuata tu. Waliozusha ni hao mabwana wakubwa waliopita. Sasa kwa lafzi hilo mtu anaweza kupata upenyo kidogo kutia shubha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga mlango huo, akasema man amila, pia atakayetenda amali yoyote, akasema man amila amalan laysa alayhi amruna, pia atakayetenda. Kwa hiyo kilikuwa ni kipengele cha tano, lakini tarudi katika kile kipengele cha kwanza kule ambayo tukasema kuna vipengele vinne. Sasa labda tuitazame hadithi hii kwa mtazamo wa wanachuoni, ina daraja gani? Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa hadithi, muhakiki katika mambo ya hadithi, ni mmoja katika wanachuoni wakubwa katika madhhabi ya Shafi'i. Katika kitabu chake Fathul Bari, ambayo ni sharhi yani ufafanuzi wa Sahihu al-Bukhari, anasema maneno haya yafuatayo: hadha alhadithu ma'dudun min usuli al-islam, hadithi hii inahesabiwa kuwa ni katika misingi ya Uislamu. Wa qa'idatun min qawaidi ad-din, pia hadithi hii inahesabika kuwa ni kanuni, ni msingi katika misingi ya dini. Si hadithi ndogo, ni hadithi nzito, inaasisi kanuni muhimu katika dini, vipengele muhimu katika dini vya kuweza kuihami dini. Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala naye vile vile ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kishafii, anasema kuhusu hadithi hii katika kitabu chake Al-Minhaj, ambayo ni sharhi ya Muslim ibn al-Hajjaj, anasema hadha alhadithu mimma yanbaghi hifdhuhu, hadithi hii ni miongoni mwa zile hadithi ambazo zinatakiwa zihifadhiwe, sababu ni hadithi fupi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Tunasema hadithi hii ni miongoni mwa zile hadithi ambazo zinatakiwa zihifadhiwe. Wastimaluhu fi ibtali almunkarat, na hadithi hii inatakiwa itumike katika kubatilisha mambo ya munkarat. Wa ishaatu alistidlalu wa ishaatu alistidlali bihi, pia vile vile Inatakiwa kuenezwa, kutangazwa kule kutolewa dalili kwake, yani kila mara itumike katika mambo katika kubatilisha yale mambo ambayo ni ya munkarat. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, Ibn Rajab ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa madhhabu ya Kihambali. Hao wawili nitangulia kuwataja wanachuoni wa Kishafii. Sasa huyu ni katika wanachuoni wanaokwenda katika mrengo na madhehebu ya Imam Ahmad. Anatoa maelezo katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, alipokuwa akiisherehesha hadithi hii kwenye sharh ya kitabu hicho, anasema wa hadha alhadithu aslun adhim min usuli alislam, hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Kama anna hadith al-a'mal binniyat, kama vile ambavyo ile hadithi innama al-a'malu binniyat mizanun lil-a'mali fi batiniha, hadithi ile ni mizani ya amali kwa ndani yake, yani kwa sababu ni mambo ya nia. Wa huwa mizanu lil-a'mali fi dhahiriha, basi hadithi hii nayo ni ndiyo mizani ya kupimia amali kwa dhahiri yake, kwa sababu amali ziko pande mbili. Amali yoyote utakayotenda imesimama katika sehemu mbili. Amali unayotenda, ibada yoyote utakayofanya imesimama katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inategemea nia, na sehemu ya pili ni ule mtindo wa ile amali, namna ya utekelezaji wake, uitekeleza vipi dhahiri yake. Kwa hiyo kama vile ambavyo amali inahitajia nia, na hii tulizungumza kwa kirefu kwenye hadithi zilizopita, halikadhalika amali inahitajia mtindo na yale mafundisho, namna ya kuitekeleza ile amali. Kwa hiyo tutasema kwa ufupi kwamba ikhlasi ni moja katika muhimili wa amali, ikhlas, na ushahidi wake ni hadithi ya nia. Pili ni mutabaa, mutabaatu rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali, kuangalia utaratibu wake wa kuitekeleza ibada hiyo ulikuwaje. Si lazima aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam au si lazima atende. Kuna njia tatu za kufahamu namna ya utekelezaji wa ibada. Njia ya kwanza ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa maelekezo, fanyeni kadha wa kadha wa kadha, semeni kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo hii inakuwa ni njia ya kauli ya kutoa maelekezo namna ya kuitekeleza ibada. Njia ya pili ni ya vitendo, jambo anapolitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sehemu ya pili, na hatusemi kwamba lazima jambo alitende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anawezekana hakulitenda lakini kalisema. Kwa hiyo njia ya pili ni kulitenda jambo, liwe jambo lile limetendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo akaonyesha kivitendo namna ya utekelezaji wa jambo hilo. Na namna ya tatu ni jambo lifanyike mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya mwingine katika masahaba zake. Namna ya ibada inafanywa na mtu mwingine na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hadhir, iwe anaona au hajaona, lakini yuko hai, na jambo linafanyika na wanafanya vile ambavyo yani ibada wanaitekeleza na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Kama jambo hili litakuwa limefanyika kimakosa, wahi unakuja unasawazisha kwamba hivi mlivyofanya ni makosa. Na yote haya niliyoyataja yana ushahidi. Mfano wa vitendo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha vitendo vya hija, dhahir shahir, namna ya kutufu, alwuqufu bi Arafa, almabitu bil Muzdalifa, kulala Muzdalifa, ramu aljamarat, namna ya kupiga mawe katika vikuta vile pale jamarat, namna ya kufanya tawaf katika Kaaba, namna ya kufanya sa'i katika Safa na Marwa, namna ya kunyoa na vinginevyo, na namna ya kuchinja. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea siku moja akapanda juu ya mimbar, ikawa anaonyesha watu namna ya kuswali. Akitaka kusujudi anateremka, anasujudi chini. Alipomaliza akasema, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kuonyesha ibada ziko nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezionyesha kwa vitendo, na nyingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefanywa mbele yake na mwenyewe akishuhudia. Moja katika hiyo ni swala la adhana. Katika adhana ya kwanza Bilali akasema as-salatu khairun minan naum, kwa sababu Bilali alikuwa akiadhini usiku adhana ya kwanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali. Hii na maelezo mara nyingine nitakuja kueleza kuhusu udanganyifu aliofanya mshia mmoja akiitwa Jaafar Subhani, akipinga maneno haya akazungumza maneno ya uongo mengi tu, akikataa kipengele hiki kwamba kimewekwa na baadhi ya watu tu, kipengele cha as-salatu khairun minan nawm, akipinga hiki wakati kule kuna shahada ya tatu nyingine nzima wala hajaisema, haijulikani yatokea wapi, washhadu anna aliyan waliyullah. Sasa hili tuliache, sisi tunazungumzia suala la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo yamefanyika katika uhai wake, katika ibada, masahaba wanafanya na yeye anawanyamazia, na yapo mengine ambayo masahaba walikuwa wanataka kuyafanya akawakatalia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatali, hakubali au hanyamazii munkar. Mfano wa hayo aliyokatalia, mfano siku moja alikuja mtu kwa Mtume au watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza ibada zake, wakaona kwamba mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye ibada kidogo namna hii? Akamwambia na huyu kashasamehewa bwana. Kwa mmoja akasema mimi nitafanya kadha, mimi nitafanya kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakatalia, kwa sababu alitaka kufanya kitu ambacho kiko kinyume na utaratibu wake. Kwa hiyo wapo kuna mambo ambayo yamefanyika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, yeye akayakubali. Kwa hiyo pia inahesabika ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawachuoni wanagawa sunna katika sehemu tatu. Kuna sunnatun qawliya, kuna sunnatun fi'liyatun, na kuna sunnatun taqririyatun. Zote hizi ni sunna, kwa maana ya kwamba kuna sunna ya kauli, Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, atoe maelekezo. Kuna sunna ya kitendo, Mtume sallallahu alaihi wasallam atende yeye. Kadhalika kuna sunna ya takririya, ya kukubali jambo lafanyika kisha yeye akalinyamazia kuonyesha kwamba amekubali. Kwa hiyo ibada yoyote, amali yoyote ambayo ni ibada katika ibadati zilizokuja za kisheria, ni lazima iegemee kwenye ikhlas. Ikhlas iwepo na nia njema iwepo, moja. Pili, ni lazima yawepo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha namna ya utekelezaji wa ibada hiyo. Sasa hadithi hii tunayosoma sasa hivi inazungumzia upande huu. Sasa inawezekana mtu akawa na amali, ana nia nzuri, nia yake ni njema, lakini amali anayoifanya ni kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule utekelezaji wake. Amali hiyo itakuwa ni mardud, haitakubalika. Haitakubalika kwamba sisi tumekaa hapa, nia zetu ni nzuri. Naam, nia zenu ni nzuri, lakini namna ya utekelezaji wa amali hiyo sivyo, ni makosa, ni kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa patahitaji maelezo, lakini maelezo yenyewe pia yatakuja kwa ikhtisari kwa sababu ya wakati. Lakini katika hadithi ambazo zinahitaji kufafanuliwa kwa uzuri na kila mara, hata hiyo mara 1000 kwa siku moja, hadithi moja ni hii, mpaka zile shubuhati na ule ukoko ukoko ule wa bid'a uondoke. Lakini kila siku watu haweshi kuleta shubuhati, lakini alhamdulillah, kila ukielewesha mtu akisikiliza kwa makini, kumbe ndio hivi, akubali hivyo hivyo. Yani ndivyo inavyotakiwa. Haiwezekani watu wote wakaamini siku moja tu. Ni watu wa Nabii Yunus peke yao ndio waliamini siku moja tu, watu wote wakaamini siku moja, Allah akawaondoshea adhabu. Lakini watu wengine wote takana kidogo kidogo kuwaelimisha, leo sema hili, leo wakazungumza, usipate hata mtu mmoja atakayekuelewa. Endelea hivyo hivyo, mara baada ya mwaka utakuta kuna watu watatu, watu wanne wameelewa tayari. Hiyo ni juhudi.
Kwa hiyo hadithi hii ni katika hadithi ambazo zinahitaji kukaririwa na kuelimishwa mara kwa mara ili watu wazielewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia atakayezusha katika dini yetu hii, akaweka kaidi, kifungo, akaifunga hii hadithi kwa kusema fi amrina hadha, atakayezusha katika amri yetu hii. Walmuradu bil amri huna huwa ash-shar'u au huwa ad-din, muradi na makusudio ya amri katika maneno haya ni sheria au dini, ndio ni dini ndio inaitwa amri. Atakayezusha, nini maana ya kuzusha? Nini maana ya kuzusha? Kuzusha katika dini, katika lugha maana yake ni ikhtira wal insha, kuvumbua kitu na kuanzisha kitu, ambayo huyu amezusha kwa kuwa amevumbua kitu kipya, kama vile neno bid'a lilivyo maana yake kwamba bid'a ibtadaa kwa maana ya ikhtaraa, amezusha kwa maana ikhtara, ikhtaraa kwa maana amevumbua, amekiweka kitu ambacho hakina mfano uliotangulia. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake anaambiwa badi'u samawati wal ard, yeye ndiye mvumbuzi aliyevumbua, aliyeumba mbingu na ardhi, yani bila mithali sabiq. Kwa ihdath ni kuzusha kwa maana ya ikhtira, kuna maana ya insha, kuanzisha. Na ukiambiwa man ahdatha ni sawa sawa na kusema man ibtadaa, mwenye kuzusha, yote maana yake moja. Na wanawachuoni wanapotoa maelezo kuhusu bid'a, mfano al-Imam al-Ashmuni, kadhalika al-Imam ash-Shatibi na wengineo, lakini taarifu ya Shatibi iko wazi zaidi na inaeleweka katika maana ya neno bid'a, kwa sababu mpaka mtu mueleweshe ni nini bid'a, ni nini sunna, ndio anaweza kufahamu kwamba hiki bid'a na hiki bid'a, kuliko kukisema hii bid'a hii bid'a kimoja kimoja, inakuwa kidogo ni ugumu kwake yeye kufahamu ubidaa wake unakuja vipi, mpaka afahamu kwanza ni nini maana ya bid'a. Sasa Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala al-Ghirnati, ambaye ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa katika karne za katikati, Abu Ishaq ni mmoja katika wanachuoni wa Andalus katika madhehebu ya Imam Malik. Ana vitabu viwili vikubwa maarufu. Kitabu cha kwanza ni Al-Muwafaqat na kitabu cha pili kinaitwa Al-I'tisam. Katika kitabu chake Al-I'tisam rahimahullahu ta'ala anasema bid'a maana yake ni tariqatun fi ad-din mukhtaraa, tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyah ويقصد السلوك عليها أو يقصد السلوك عليها المبالغة في التعبد. Haya ndio maneno ya Imam Shatibi. Maana yake nini? Anasema bid'a maana yake ni njia iliyovumbuliwa katika dini, njia au pia unaweza kusema ni utaratibu uliovumbuliwa katika dini, na utaratibu huu yudahi shar'iyya, ni utaratibu unaofanana na utaratibu wa kisheria. Kwa nini katumia maneno haya? Katumia neno tariqa, mfumo, kwa sababu bid'a inaingia zaidi kwenye mifumo, bid'a inaingia zaidi katika namna za utekelezaji wa ibada. Sasa namna hii itakapokuwa imefanywa kuwa ndio utaratibu, mtu akajilazimisha na utaratibu huo katika suala la dini, lakini suala lenyewe likawa halikufundishwa, limevumbuliwa na mtu fulani, na suala lenyewe likawa linafanana kama na suala la kisheria. Kwa nini yudahi sharia? Asema kwa sababu kuna vitu viwili. Wanawachuoni wachambuzi wanasema jambo hilo la uzushi limefanana na sheria kwa sababu ya vitu viwili. Kitu chochote kikiwekewa, kikiwa na vitu hivyo viwili, itaitwa bid'a. Sheria haikufundisha, lakini kitu hicho kimewekewa wasifu fulani, alafu kuna athari. Nitatoa maelezo kuhusu vitu hivi viwili. Kitu chochote kikiwekewa, kikiwa kimevumbuliwa kitu hicho katika mambo ya kidini, alafu kikawekewa wasifu fulani kwamba hicho chafanyika kwa utaratibu huu, sisi wenyewe tumejiwekea utaratibu huu katika jambo hili. Kwa mfano, sasa tunaambiwa kwamba huu ni wasifu, tutaangalia, je, wasifu huu umefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haujafundishwa. Moja hilo. Je, katika wasifu huu tunaofanya kuna athari yoyote? Maana ya athari, maana kwamba sisi tunatarajia kupata thawabu kwa utaratibu huu. Sisi tunatarajia kwamba tunafanya hivi alafu tutapata thawabu. Hii ndio athari. Kwa hiyo pakiwa na vitu hivi viwili katika huo utaratibu mliouweka, alasi itakuwa jambo hilo tayari mmeshalifanya kuwa ni dini. Hata kama mkisema sisi tunasema sio dini, semeni mara 10,000 kwamba sisi tunasema sio dini, maadamu mshajiwekea wasifu fulani, alafu katika wasifu huo mnatarajia thawabu ndani yake, tayari hilo mmelifanya kuwa ni dini. Hata wenye kusema wakisema kwamba sisi hatukusudii kwamba hili ni dini, hii sio dini, hii ni sherehe tu, ataambiwa nyinyi mmejiwekea utaratibu ambao si utaratibu wa kisheria, alafu mnatarajia thawabu ndani yake. Kwa kuwa mnatarajia thawabu na mmejiwekea utaratibu huo, tayari sheria yenyewe inasema kwamba hii ni dini. Hata nyinyi mkisema kwamba sisi hatusemi kuwa ni dini. Mmenielewa? Ndio maana maneno ya Imamu Shatibi aliposema tariqatun fi dini mukhtara'atun, ni mfumo katika dini uliozushwa, tudhahi shar'iyya, ni mfumo ambao unafanana na sheria. Kufanana kwake na sheria kwa kuwa ni mtindo wa sifu fulani umewekwa, na wenye kuweka jambo hilo wanatarajia thawabu ndani yake. Na ndio maana kuna amali zinazotendwa, watu wameweka utaratibu fulani wanaofanya, wakwambia sio dini, lakini wanatarajia kwamba watapata thawabu. Kwa hiyo kwa hayo tayari watakuwa nini? Washakuwa wamezusha mfumo ambao unafanana na sheria, tudahi shar'iyya. Yuksadu bisuluki alaiha, hukusudiwa katika kuufuata utaratibu huo na njia hiyo, almubalaghatu fi taabudi, kuzidisha katika ibada. Naona ibada ziko tayari nyingine, lakini watu wanazidisha hili wakitarajia kwamba kuna thawabu nyingine zitapatikana na utaratibu mwingine. Hiyo ndio taarifu ya Imamu Shatibi. Ukisimama kwenye taarifu hii kuitolea maelezo peke yake, inahitaji darasa ya wiki nzima, kipengele baada ya kipengele kipigiwe mifano. Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala amepiga mifano mingi sana katika kipengele hiki peke yake. Sasa kwa mustawa wa watu ambao hawakusoma, ili waelimishe, ni darasa ambayo inahitaji katika sharhi hii peke yake na mifano yake, unahitaji darasa ya wiki nzima. Utoe mifano tu, mifano. Mimi nitatoa baadhi ya mifano michache. Miongoni mwa mifano inayotajwa ambayo yeye Imam Shatibi ameitaja na wengineo katika wanawachuoni kina Imam Nawawi, kina Ibn Hajar na wengineo wameitaja kwamba ni miongoni mwa taratibu zilizowekwa zisizokuwa za kisheria, watu wamezizusha na wakawa katika taratibu zao hizo wanatarajia thawabu ndani yake, na hizo ni bid'a. Miongoni mwa hizo ni kitu kinachoitwa salatu raghaib. Salatu arraghaib. Swala hii salatu raghaib wanasema ni swala inayosaliwa, imezushwa, imewekwa kwa mtindo maalum, inasaliwa katika usiku wa kismatu riziki, tarehe 15 mwezi wa Shaaban. Ikifika tarehe 15 katika baadhi ya miji, sijui katika miji nadhani haya sijayaona, lakini katika baadhi ya miji watu wanakusanyika tarehe 15 wakaswali rakaa mbili za mtindo maalum. Kuna mtindo maalum wa kuiswali swala hii, wakitarajia kwamba huo ndio usiku wa kugaiwa riziki. Kwa hiyo wakiiswali swala hiyo watasamehewa madhambi na watagaiwa riziki yao kwa upana zaidi. Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema rakaa hizo mbili zinazosaliwa ni bid'atani qabihatani munkaratani madhmumatani, ni bid'a. Rakaa hizo mbili ni bid'a mbili mbaya kabisa, Ni bid'a mbili mbaya kabisa, bid'atani qabihatani munkaratani madhmumatani, tena zilizokuwa munkar. Sasa wewe jiulize, huyu mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa madhehebu ya Shafi'i si Wahabi, na An-Nawawi wenyewe huyu si Wahabi. Maana wengine wakiwataja kina Ibn Taymiyyah, si ndio viongozi wao Mawahabi hao, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim. Sasa Imam An-Nawawi asema hivyo. Mimi nataka kuuliza swali, hivi swala rakaa mbili kuziswali tangu lini itakuwa bid'a? Kuswali rakaa mbili, kuswali rakaa mbili ni bid'a? Je, itafaa kumwambia Imam An-Nawawi kwamba Nawawi leo asema kuswali bid'a? Anachokizungumza ni ule utaratibu uliowekwa katika kuziswali rakaa hizi mbili, tena kwa wakati huu. Nani kafundisha kwamba huu ndio wakati wa kuswali rakaa hizi mbili, tena kwa mtindo huu, kwamba usome sura fulani, usome sura fulani na sura fulani, useme katika kurukuu si mara ngapi, sijui subhana rabbiyal azim, sijui kufanya hivi na hivi, mambo chungu nzima. Haya mambo haya yaliyoongezwa humu ndani ambayo ni utaratibu sasa, alafu wenye kufanya wanatarajiwa wapate thawabu katika hili. Ndio maana akasema hizi ni bid'a mbili mbaya. Kwa hiyo takiwa huu ni mfano uufananishe na mingineyo yenye kufanywa. Hili ni jambo la kwanza katika nini, katika mifano. Na mfano huu pia Imam Shatibi aliutaja. Jambo jingine katika aliyoitaja katika mifano ambayo imetajwa ya kuonyesha kwamba ikiwekwa mfumo katika dini, hata kama wenye kufanya jambo hilo nia zao ni njema, watakataliwa. Ni mara kwa mara tunatoa mfano wa adhana. Adhana ni sunna, bali adhana ni faradhi katika baadhi, ni faradhi kifaya. Hii ndio kauli ya muhakikina katika wanachuoni, adhana katika mji ni faradhi kifaya. Kwa nini nasema hivi? Kwa maana katika mji pasipoadhiniwa, hata msikiti mmoja haukuadhini, watu wote wapata madhambi. Na ilikuwa alama kubwa wanayofanya Waislamu wanapokwenda mji, katika mji fulani kwenda kupigana jihad, wanawapa muda, wanawasikiliza mchana mzima na usiku wake, wanakaa nje ya mji wakisikiliza, je, pataadhiniwa? Kama mji huu hautaadhiniwa, basi kesho asubuhi mapambano. Ni ishara kwamba hao si Waislamu. Sasa adhana ni kitu kikubwa sana katika Uislamu, lakini adhana imewekwa kwa ajili ya swala tano za faradhi, na ni jambo la kheri. Mwenye kuadhini atapata thawabu, na wenye kuitikia adhana watapata thawabu. Na lengo kuu la adhana ni kuwafahamisha watu kwanza shaira ya Kiislamu ni katika shairillah, pili kuwafahamisha watu kuingia wakati wa swala na kuwazindua walioghafilika waje kuswali. Kweli katika fadhail ni katika mambo bora. Sasa siku ya Eid, mathalan Eid al-Fitri au Eid al-Adha, mtu akajitokeza akaanza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, ataadhana, ataambiwa amefanyaje? Amezusha katika dini. Kwa nini amezusha na adhana ni kitu kizuri? Kwa sababu amekuja kukileta mahali ambapo si pake. Adhana ina mahala pake na wakati wake na taratibu zake. Sasa kukitoa huku, kukitoa hapa, wakipeleka kule, ukafanya kiasi, huu ni ushahidi wa kwamba hili kadha wa kadha, unaambiwa sio sawa, la kule ni la kule na huku ni huku. Kwa hiyo akaambiwa huyu amezusha katika dini jambo ambalo au taratibu ambao haukufundishwa katika dini. Hata akisema mimi nimeadhini tu, sio kwamba dini, mimi sisi tumeona tu, lakini sio dini, ataambiwa ni dini na umezusha. Si mtu anaweza kukataa akasema sisi tumeadhini tu, hatujaona kwamba hili ni dini, hii jambo hili ni dini, akakwepa ili asiingie katika bid'a. Sasa bid'a haikwepi hivyo. Haya, mfano mwingine ambao unatajwa ni mfano katika dhikri, kumdhukuru Allah, na katika nyiradi. Hadithi imetajwa na wanawachuoni wengi na mara kwa mara tunaitaja, Imamu Darimi na wengineo katika wanawachuoni wa Sunna, katika sunani yake ameitaja Imamu Ad-Darimi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud ni sahaba maarufu katika masahaba vijana walikuwa na ilmu. Wakati baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, akiwa sehemu za Kufa kule Iraq, yuko msikitini, yuko nyumbani kwake, akafuatwa na sahaba mwingine akiitwa Abdullah bin Qais, Abu Musa al-Ash'ari. Alifika nyumbani kwa Abdullah bin Mas'ud pale, kwa sababu ndio mwana wa chuoni, shekhe mzima kwa wakati ule. Wanafunzi wake wanamsubiri nyumbani kwake ili waongozane naye kuelekea msikitini. Abu Musa alipofika pale akawauliza, vipi jamaa, bado hajatoka Abu Abdurrahman? Hajatoka bado? Abdullah bin Mas'ud akaambiwa bado. Ghafla baadaye pale, baada kidogo, muda kidogo, akatokea sahaba mwenzake amwambia, ya Aba Abdurrahman, mimi nimeona jambo la ajabu leo huko msikitini. Ah, jambo gani? Amwambia, ukiishi utaliona, ukifika msikitini utakwenda kuliona jambo lenyewe. Asema, raaitu amran ankartuhu, mimi nimeona jambo lakini nimeliona geni kwangu. Ah, umeona nini wewe? Akamsimulia, anasema nimeona watu wamekaa vikundi vikundi msikitini wanafanya tasbih na tahlil na takbir, lakini wana mawe kama vile waumu wanaofanya halili na makokoto yale. Sasa nimeona watu wakifanya taratibu kama hizo. Abdullah bin Mas'ud amwambia, wewe umewaambia nini? Anasema nimekusubiri wewe. Hadithi ipo kwa kirefu na ni hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. Wakafika msikitini pale. Alipoingia msikitini, Abdullah bin Mas'ud akaona watu wamekaa vikundi vikundi, alafu wana mawe. Ile kiongozi wao anachukua jiwe moja analivuta pap, anawaambia wenzake, kabiru llaha mi'ata marra, semeni Allahu akbar mara 100. Wale wanafuta mawe, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka idadi yafika 100. Wakimaliza, halilu llaha mi'ata marra, semeni la ilaha illa Allah mara 100. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, hivyo mpaka 100 zinatimia. Sabihu llaha mi'ata marra. Abdullah bin Mas'ud alipoingia pale akasema, haya ndio mchezo gani tena? Maana ni jambo ambalo wao hawajaliona, na mawe ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwa maana kwamba tunasema je, wajuaje kama alikuwa hakuna mawe? Mawe yalianza kuumbwa lini? Mawe yalikuwepo, za tahlili zilikuwepo, lakini utaratibu huu haukufunzwa. Akamwambia, ya ummata Muhammad, sikiza maneno yake anayozungumza, ya ummata Muhammad, ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, mbona mapema hivi haraka namna hii mnaangamia? Sikiza maneno, mbona haraka sana mnaangamia? Ma asra'a halakatakum hadhihi, anawaambia sasa kuonyesha kwamba ni mapema sana. Haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa masahaba wa mtume wenu wapo wengi tu, mimi, Abu Musa na wengine bado tupo, kuonyesha kwamba wale walikuwa wakiyafanya yale walikuwa si masahaba. Hawa masahaba wa mtume wenu bado wangalipo wengi tu. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi ni nguo zake Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hazijachakaa, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithu ahdi bil wafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufa zamani, nguo zake pia bado hazijachakaa, kwa maana kwamba labda hata huwezi kupata hata nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguo zipo na umerithi, yani zimechukuliwa na watu wengine wanazivaa katika watu wake na jamaa zake. Pengine Bibi Asma alikuwa na joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Wa hadhihi aniyatuhu lam tuhsar, na hivi vyombo vyake alivyokuwa akivitumia vijavunjika bado, vyombo vya dongo na kauri watu walikuwa wakizitumia wakati huo, mitungi yake na silaha zake bado zipo. Anaashiria kwamba ni muda mfupi tutaka kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona haraka haraka wakimbilia kwenye maangamivu? Maangamivu gani haya? Fadhali nilikuwa akawakuta msikitini Zakera pale, akasema kwa sababu huu munkar kwa Zakera au draft pale umekaa, Watu wamekaa wanamsabihi Allah. Sasa wale walioambiwa vile hawakuleta papara, kwanza wakatulia. Abdullah bin Mas'ud akaendelea akawaambia, a antum ala millati ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu bab ad-dalala, hivi nyinyi mko katika utaratibu ulio bora sana kushinda utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mnataka kuufungua mlango wa upotevu? Swali hilo. Yani hayo mfanyayo muona kwamba ndio mazuri sana kushinda aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mnataka kutufungulia mlango wa upotevu? Sasa hili lilikuwa ni swali nyeti sana. Wale mabwana wakasema, ya Aba Abdurrahman, wanamjibu sasa, ma aradna illa alkhair, sisi hatukukusudia isipokuwa kheri. Wao wamemili katika upande mmoja, hawakujua kwamba ibada haihitaji nia nzuri peke yake, inahitajia pia vile vile muongozo wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakatoa hoja upande wa nini? Upande wa nia zao, kwamba sisi hatukukusudia isipokuwa kheri. Abdullah bin Mas'ud kwa sababu alikuwa ni alim mubajjal, mwanachuoni mkubwa, akawaambia, wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, mara ngapi bwana mtu anakusudia kheri, watu wangapi wanakusudia kheri hawaipati? Toa msikitini. Wakatolewa wale mabwana. Imamu Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya asema wakatolewa msikitini, kafukuziliwa mbali, tukaleta uzushi msikitini hapa. Sasa mnaona namna hadithi hizi na utaratibu, namna hadithi zinavyojifafanua zenyewe. Sasa katika mfumo huu utakikana wewe mwenyewe sasa uunganishe, chukua hii na hii, utapata jawabu pale kwamba ile ilikuwa ni bid'a. Sasa mtu asije akasema kumdhukuru Allah bid'a, si Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Atasoma aya, sio? Enyi mlioamini mdhukuruni Allah kumdhukuru kwa wingi na msabihini asubuhi na jioni. Sisi tumekaa msikitini tumdhukuru Allah na tunamsabihi. Kwa nini wanatuzuia? Hawakutoa aya pale, maana wajua kwamba Abdullah ibn Mas'ud ni kiboko yao. Ndio Abdullah ibn Mas'ud Mtume sallallahu alayhi wasallam anampasisha, anasema man arada an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ibn abd umm ibn umm ibn ibn umm ibn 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 umm abd ibn biqira'ati ibn ummi abd, anayetaka kuisoma Qur'ani safi mbichi kabisa kama ilivyoteremshwa, na isome kwa kisomo anachokisoma mtoto mama Abdi ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alishawahi kumwambia nisomee Qur'an, soma, hebu soma nisomee. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee wewe ya Rasulullah na Qur'ani imeteremshwa kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi napenda kuisikia kwa mtu mwingine. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na sauti nzuri na alikuwa anajua kuisoma Qur'an, akaisoma mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia. Sasa wale wanajua kwamba hizi aya zote Abdullah ibn Mas'ud azijua, hawakuthubutu. Labda ingekuwa ni wa sasa, hawa ndugu zetu wa humu wangezisoma hizo aya zote kwa kujiona wajua sana kabisa dalili. Abdullah bin Mas'ud akaamrisha watolewe msikitini wale mabwana, wakatolewa na makokoto yao, sio walikwenda kuwabwaga wapi, tolewa mbali. Sasa ukiitazama amali hii huwezi kusema Ibn Mas'ud ilikuwa akipinga dhikri, Ibn Mas'ud alikuwa akipinga miradi. Mambo mazuri kama haya yana ubaya gani? Hawakusema namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wameweka mfumo na utaratibu ambao sio aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akamwambia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezusha katika amri yetu hii, katika dini yetu hii, lisilo kuwemo, ile ndio kurudishwa.
Mifano hii, huu mfano unaotaja al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala pia ameutaja. Sasa leo kuna mifumo mingapi katika ibada imewekwa, iwe katika kumdhukuru Allah, iwe ni katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mitindo mingapi imewekwa, na watu wenye kufanya hivyo waona kwamba wafanya jambo la maana, waona kwamba wapata thawabu. Wauliza sio dini, sisi tunaona kwamba hii ni sherehe tu, lakini imekuwa mtindo na mnatarajia thawabu. Kwa hiyo hii ni bid'a katika dini. Atakayezusha katika dini yetu hii lisilokuwamo, huyo hilo ni lenye kurudishwa, fahuwa raddun. Kuna muda umekwenda sana, nilikuwa nataka nikiguse kipengele hiki ma laysa minhu, acha nikiguse kabisa, alafu tutaishia hapo insha Allah. Ya darasa litakofuatia nitaendeleza hadithi hii hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii amesema, ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema ma laysa minhu, ma laysa minhu, kisichokuwamo. Kuna baadhi ya watu, kwa sababu katika maneno ya lugha ya Kiarabu, hasa maneno ya kisheria, ili uyatafsiri vizuri na uyapatie maneno haya, ili uyatafsiri kwa usahihi wake, uwe umepatia, ni lazima uzichunge kanuni za kisheria. Usitumie tu ujanja wa kiakili na maarifa ukataka kutumia ujanja wako wewe. Kuna kanuni lazima uzichunge. Miongoni mwa hizo ni kanuni za lugha ya Kiarabu, kanuni za kisheria, ni elimu zile kama mfano elimu za usuli fiqh na nyinginezo. Uzichunge katika matamshi. Ukichunga kanuni hizo zilizowekwa na wanawachuoni hutopata tabu. Sasa kuna baadhi ya watu katika hili hawakuchunga hizo kanuni, wakawa wanasema hivi, mwenye kuzusha katika dini yetu hii lisilokuwamo. Taibu, hapa limekataliwa lisilokuwamo. Je, lile lilomo, ma huwa minhu, je kile kilichomo? Hapa ni kutumia akili, lakini kwa mujibu wa kanuni neno hili huwezi kupata kinyume chake, wala halina kinyume. Unanielewa? Kwa nini halina kinyume? Naam, kuna maneno katika lugha ya Kiarabu au katika maneno ya kisheria yanaambiwa huwezi ukayatafsiri kwa kinyume chake. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Maida, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna wal-ahbaru bima istuhfidhu min kitabillah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalna at-taurah, hakika sisi tumeiteremsha Taurati, fiha hudan wa nur, ndani ya Taurati kuna muongozo na kuna nur. Yahkumu biha an-nabiyun, wanahukumu kwa hiyo Taurati manabii, alladhina aslamu, manabii ambao wamesilimu. Huwezi ukatafsiri kinyume, je, wale ambao hawakusilimu, kwamba kuna manabii ambao hawakusilimu, au ukauliza je, kuna manabii ambao hawakusilimu? Mnanielewa? Kwa sababu katika kanuni za lugha ya Kiarabu, katika mujibu wa misingi ya usul al-fiqh, hii inaitwa sifatun kashifatun, ni sifa yenye kubainisha, yenye kufafanua kile kilichopita hapa nyuma, chafafanuliwa kwamba manabii waliosilimu kama ni sifa yao. Kwa hiyo wewe huwezi kuitafutia kinyume. Hiyo ni moja. Nitatoa mifano miwili. Mfano mwingine uko katika Suratul Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Nur, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna. Wala tukrihu fatayatikum ala albighai, msiwateze nguvu, yani msiwashike nguvu, msiwalazimishe wajakazi wenu, wale watumwa wenu wa kike, juu ya kufanya ufuska, ya kufanya zinaa, ikiwa wenyewe wanataka kujichunga. In aradna tahassuna, ikiwa wanataka kujichunga. Pana kijineno pale in aradna. Sasa usiseme kwamba kama ikiwa hawataki kujichunga ruksa, ukatafsiri kwa kinyume chake kwamba Hapa tumeambiwa ikiwa wataka kujichunga, ina maana kama ikiwa hawataki ruksa. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo haina kinyume. Na watu wote wenye kufasiri maneno Qur'ani na hadithi wanaofahamu utaratibu huu wa kielimu. Kwa hiyo na hapa pia vile vile ma laysa minhu ni sifatun kashifatun ala ma uhdith, ni sifa yenye kufafanua kile kilichozushwa. Yani man ahdatha ma laysa minhu, atakayezusha kile kisichokuwemo, kwa maana ya kwamba ma uhditha falaysa minhu wa ma laysa minhu faqad uhdith. Ukilipeleka hivi ukilirudisha hivi, zote utakuta maana moja, kile kisichokuwemo, kwa maana ya kwamba kile kilichozushwa, kwa sababu kile kilichozushwa hakimo. Umeelewa falsafa hiyo? Kwa hiyo hakuna kinyume hapo mpaka mtu ang'ang'ane kwamba je, kile ambacho kimo kipi? Sasa niambie kilichozushwa alafu kimo kipi? Mtu anaweza kukitaja hata kimoja. Jambo hili limo kwenye dini lakini limezushwa alafu limezushwa alafu halimo katika dini. Yaani tuseme labda ni jambo la uzushi, au ni jambo lafanyika katika dini na linakubalika lakini limezushwa. Lipi? Sasa katika darasa ya kesho insha Allah nitakuja kutaja baadhi ya vitu ambavyo vinatajwa ili kutilia nguvu kwamba hivyo mbona vimezushwa na vikakubalika. Unaelewa? Watu wa mfano, mbona tarawih Omar akasema ni'matul bid'atu hadhihi, kuandikwa Qur'ani, Abu Bakari aambiwa watu andike, hataki, akakazaniwa kweli kweli kweli, akasema lakini mtume hajafanya, aambiwa lakini kheri, mpaka akakubali na Qur'ani ikaandikwa. Sasa huoni kwamba kwa mambo kama hayo insha Allah yataka kubainishwa na wala sio hoja. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi adhim, kama nilivyonukuu kauli za wanaochuoni watatu hawa, al-Imamu An-Nawawi, al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar na al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahumullahu ta'ala, wanasema hadithi hii ni kubwa sana, na kweli ni hadithi kubwa, ni katika hadithi ambazo zinahitajiwa kuhifadhiwa na kutumiwa kila wakati. Kwa hiyo hutaweza kuitumia mpaka uifahamu maana yake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala ihsanihi wa tawfiqihi wa imtinanihi. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. له الحمد في الأولى والآخرة، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي بعثه الله بشيرا ونذيرا، وعلى آل كل وسائر الصالحين، وبعد. Darasa yetu iliyopita tulisoma hadithun adhim, hadithi nzito kama wanavyotuambia ahlul ilmi, nayo ni hadithi ya tano katika kitabu Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imamu Muhyiddin Abu Zakaria Al-Imam Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahmatullahi alayhi ameiweka kwenye kitabu chake hadithi ya tano kuwa ni hadithi iliyopokewa na maimamu wawili katika ilmu ya hadithi, al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari na Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi rahmatullahi alayhima. Hadithi tulianza kwa kuitolea maelezo kwa kuifanya tarjama, kuitafsiri kwa Kiswahili, na hadithi yenyewe ni man ahdatha fi amrina hadha, hadithi maarufu imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, atakayezusha katika jambo letu hili kile kisichokuwemo, basi hicho ni chenye kurudishwa, kwa maana kwamba hakikubaliki. Na pia kuna tamko linalosema atakayetenda, man amila amalan, atakayetenda tendo lolote, laisa alayhi amruna, ambalo haliko katika jambo letu, fahuwa raddun, amali hiyo itakuwa ni yenye kurudishwa, haitakubaliwa. Hadithi hii tukasema kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni kuwa ni hadithi kubwa sana. Tukasoma baadhi ya kauli za wanawachuoni aliyosema al-Imamu an-Nawawi tumeyataja, aliyosema al-Imamu al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali tumeyataja, alkadhalika aliyoyataja al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahumullahu ta'ala. Kauli zao hizo zinaonyesha uzito wa hadithi hii, mpaka baadhi yao wakasema hadithi hii ni katika zile hadithi ambazo zinatakiwa zihifadhiwe, na hadithi hii ni mizani ya amali za dhahir, kama vile ambavyo hadithi ya amali kwamba matendo yote yanazingatiwa kwa nia ni mizani ya amali za siri za ndani ya nafsi. Na ukiangalia amali zetu zimejenga katika misingi miwili. Amali yoyote ili ikubalike ni lazima undani wake na udhahiri wake uwe kama unavyotakiwa, kwa maana amali itendwe kwa amali, kwa nia njema na kwa utaratibu uliofundishwa. Unaweza ukawa na nia njema lakini ukaenda kinyume na utaratibu, amali haitakubaliwa. Unaweza ukatenda amali kwa uzuri kabisa, kwa utaratibu uliokubalika kama ulivyofundishwa, lakini nia yako ni mbaya, pia haitakubaliwa amali hiyo. Kwa Muislamu ili akubaliwe amali yake ni sharti iwe nia yake ni njema, kwa hadithi innamal a'malu binniyat, ndio mizani ile. Hakika hapana vingine, usahihi wa amali huzingatiwa nia. Kadhalika amali itazingatiwa upande wa ile namna ya kuitekeleza sa amali yenyewe. Kwa hadithi hii, atakayezusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwamo, hili litakuwa lenye kurudishwa. Tukatolea ufafanuzi ibara kama nne zilizopo katika hadithi hii. Narudia kidogo kwa ajili ya kukumbusha. Kwanza, kitendo cha kuzusha. Nini maana ya uzushi? Ikataja maelezo aliyoyataja mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa karne ya 8 au ya 9 katika karne zilizopita, anaitwa al-Imamu Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala al-Ghirnati, wa sehemu za Grenada kule Spain. Wakati huo Spain ni nchi ya Kiislamu, imetoa maulama wengi wengi sana. Kwa hiyo al-Imamu al-Ghirnati Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam akasema, akatoa baadhi ya mifano, lakini kwanza alitoa maelezo nini bid'a au nini uzushi. Anasema Uzushi maana yake ni tariqatun fi ddini mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud. Maneno mazito kwa mwenye kufahamu, kiyafahamu na ukaweza kuyatolea ufafanuzi, basi ujue umekamata mahali pazuri sana, kwa sababu watu wengi kwa kutokufahamu kwao ni nini maana ya bid'a, nini maana ya uzushi, wanajikuta wenye kutetea, wanajikuta hayo mambo ya uzushi, wanajikuta hawawezi kutetea bid'a zao vizuri kwa sababu hawajafahamu nini bid'a. Na wale wenye kupinga pia utakuta mara nyingine wanababaishwa kwa sababu hawajafahamu nini maana ya bid'a. Lazima ufahamu bid'a ni nini, sunna ni nini. Alafu baada ya hapo sasa uwe mifano sasa kutofautisha hii ni bid'a na hii ni sunna. Ukishaliweza hilo, fahmadillah ala dhalik, muhimidi Allah juu ya hilo. Sasa hili nikatolea maelezo kwa ufupi, lakini pia nataka kuongezea katika kuitilia nguvu nukta hii. Sisi tulipokuwa tukijadiliana na baadhi ya watu katika miji mbalimbali, mijadala hii kuhusu masala ya bid'a, kianzia kule Dodoma, Mwanga, Kilimanjaro, Boma Ng'ombe, Zanzibar, kule Kizimkazi na sehemu nyingine. Pamoja na kwamba Kizimkazi imekuwa ni mashuhuri zaidi kwa sababu haikufanyika muda mrefu. Katika kitu ambacho nimekigundua na waashiria na hilo, na baadhi ya mijadala ambayo sisi tunaifuatilia, watu wanajadiliana, hawa wanavutana hivi na hivi, maneno, wenye kupinga na wenye kutetea. Asilimia kubwa utakuta watu wengi hawataki kuisafisha nukta ya mzozo, hawataki kukapata pale katika sehemu yenye nukta ya mzozo na wakaelewana kwenye nukta ile. Watu wanadandia dandia masuala. Katika ule mjadala uliofanywa kule Zanzibar, sio vichochoroni, ilikuwa ni mjadala rasmi kwa sababu ni ofisi ya Mufti. Wale waliokuja katika mjadala ule walikuwa ni watu wa ofisi ya Mufti, na katibu wa ofisi wa Mufti alikuweko, bwana mmoja akiitwa Suraga, na mashehe zao walikuwepo, kina Sheikh Dedes, Sheikh Qasim Fatawi, na wengine kina Sheikh Abdul Hamid na wengineo. Katika uzungumzaji, mimi katika mazungumzo niliyozungumza, kwa sababu nilikuwa mzungumzaji wa kwanza kwa upande wetu, nilizungumzia bid'a, pamoja na kwamba haikuwepo katika mada. Mada ilikuwa ni kuzungumza maulid, lakini hatuwezi tukaanza kuzungumza maulid wakati hatujajua kwamba bid'a ni nini, kwa sababu sisi tunasema bid'a, wao wanasema bid'a lakini hasana. Sasa ilikuwa ifahamike bid'a ni nini na bid'a hasana ni nini. Sisi tunasema bid'a dalala, bid'a ya upotevu, na wao wanasema bid'a hasana. Sasa na wao ilikuwa kwanza hapa paeleweshwe kwa watu kwanza bid'a ni nini, alafu ndio twende katika nukta nyingine. Lakini sasa tukijadili vitawi wakati jishina bado liko pale pale, halijafahamika ni la mti gani, hatuwezi kufika kokote. Katika mazungumzo niliyozungumza, mmoja katika wale, simkumbuki ni nani, lakini nikisikia sauti yake nitamkumbuka ni nani. Mmoja katika wazungumzaji wao akasema, ilikuwa eti sisi tuanze mwanzo kwanza tuzungumze nini bid'a, kwa sababu mwenzetu ndiko alikuanzia, na wao walikuwa hawakujiandaa kufanya hivyo. Yaani ilikuwa kwanza wazungumze mpaka waeleweke kwanza hiyo bid'atun hasana wanayosema wao ni ipi, alafu na hiyo bid'a dalala na ni ipi, alafu ndio mazungumzo ishike mkondo wake tena mifano hii. Hayo mengine yanakuja kutajwa hapo ni mifano tu. Mnanielewa sio? Nadhani sitaki kuelezea kwa sana kwa kutokana na mjadala huu nyinyi mmeusikia.
Na kwa sababu hiyo wenzetu walibabaika, wale mabwana tulijadili nao wakawa hawana cha kusema, wanababaika. Sio watafuta tafuta huku huku, tafuta labda wakamate aya hii pengine wailete, wakija tutarudisha katika msingi ule ule, wakileta yarudi kwenye msingi ule ule. Sasa huu ni utaratibu mzuri wa kuhifadhi misingi kwanza. Kwa hadithi hii tulionayo ni msingi mzito sana. Ukiukamata msingi huu ukaushika vizuri, kama wewe talibu ilmi au mtu unafuatilia mambo ya ilmu, basi pengine Allah subhanahu wa ta'ala akaongoza kupitia kwako nyoyo zilizokuwa zimekufa au zimekuwa zimegubikwa na utata. Pia siku moja katika kama hili nitatoa mfano huo pia kisa majadiliano kama haya ambayo yalikuwa si rasmi sasa, lakini ilikuja kwa njia ya maswali tu, tulivamia hafla za watu. Haya yalifanyika Mina, Makka, kwenye ibada ya haji. Nakumbuka kwamba au mnafahamu kwamba au mshai kusikia kwamba baadhi ya ndugu zetu hasa wa Tanzania wanapofika kule Mina tarehe 10, 11, 11 kuamkia 12 huwa hujifungia kwenye mahema yao wenyewe wakasoma maulid. Watu wakwenda haji lakini bado wanasoma maulid, lakini hivi hivi kafukavu hayana dufu. Sasa kuna mmoja katika mashehe zao wakubwa, sina haja kumtaja, akawa anatetea, lakini akishakitetea anaponda upande wa pili, hawajaelewa sio kila kitu bid'a, mambo mazuri. Kisha toa mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mifano mingine nilihitaji hapa. Siku moja alikuwa akiswali, ya sahaba akachelewa, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amerukuu. Alipofika pale akawa amediriki rukuu na yeye. Kwa amepata rakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema samia Allahu liman hamida, yule bwana akashukuru sana kwa kuwa rakaa ile ameipata. Akazungumza maneno sasa, maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha, rabbana walakal hamd au hamdan kathiran tayyiban mubarak. Akasema maneno kama hayo, dhikri ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha na kaizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia. Swala ilipokwisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni nani yule aliyezungumza yale maneno? Yule sahaba sasa akaona, nimefanya jambo hili sasa itakuwaje? Akaogopa, akatulia tuli. Nani kazungumza yale maneno? Bwana akatulia tuli. Mwisho akasema mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, nimeona malaika zaidi ya 30 wakipigania kuandika maneno yako haya, na hadithi hii iko imethibiti. Sasa sio lazima sunna, sio lazima aifanye Mtume. Anaweza akafanya mtu mwingine jambo zuri alafu likakubalika. Kwa hiyo kama hili hapa, huyu kafanya limekubalika na kaandikiwa thawabu. Sasa ukisema kwamba kila ambalo hakufanya Mtume mbida, sina hii nayo, akatoa mfano huo. Huu ni katika mifano naikumbuka vizuri. Akatoa mifano kama mitatu. Jingine ni swala la Abubakar na Umar walipokuwa wakijadiliana kwamba Qur'ani iandikwe isiandikwe. Umar akamwambia lakini kheri. Abubakar akasema hapana, nitafanya vipi jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia lakini kheri. Basi wakamenyana mpaka ikafikia kwamba Abubakar akatoa amri kwamba Qur'ani sasa ikusanywe. Wakampa kazi hiyo Ubay bin Kabi, Zaid bin Thabit na wengineo katika masahaba, wakaanza kuiandika Qur'ani katika zama za Abubakar Siddiq. Na mifano kama hiyo wanaitaja. Sasa alipotaja watu watingisha vichwa kwamba maneno yameingia kweli kweli, sawa. Kwa na haya sisi tunayafanya hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, lakini ni kheri, maadamu ni kheri yakubalika. Sasa kama hujafahamu nini bid'a, nini sunna, utakwenda na maji. Unajikuta kwamba mambo ya kawaida tu. Na kamfahamu kwanza bid'a ni kitu kibaya kuliko maasi. Baada ya shirki alafu ndio bid'a, alafu ndio maasi mengine yanafuatia, kabairu dhunub. Baada ya ushirikina bid'a, alafu ndio kabairi nyingine zinafuatia dhunub.
Sasa mimi yule bwana sikumvumilia, ikabidi nimuulize, lakini hakunijua hivyo kwa sababu hatujuani. Si baadhi yao wananijua pale, baadhi ya mashehe wakubwa wakubwa wako pale mbele wanijua, lakini yeye na jopo lake wengine wakawa hawanijui mimi. Nikamwambia shekhe, mimi nimesikia maneno hapa, lakini nataka unifunze kidogo. Mimi ni mwanafunzi nimekuja kusoma na maswali mimi. Haya, swali langu la kwanza nataka nitofautishie bid'a hasana na sunna takriria, zina tofauti au ni kitu kimoja? Nafafanua swali langu, sikumfafanulia yeye kwa sababu yeye kashaelewa. Nyinyi mnasema kuna bid'a hasana, yani jambo ambalo mtu anaweza akalizusha baadaye, yani baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya likawa zuri, likiwa zuri litakubalika, mwenyewe muita bid'atun hasana. Alafu kuna kitendo sasa chafanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakikubali kitendo kile. Kukubali kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo kile inaitwa sunnatun taqririya. Sasa je, hiki kitu kilichozushwa baada yake yeye ambacho nyinyi mkiita bid'atun hasana na hii sunna ni sunnatun taqrir, ni kitu kimoja au vitu viwili tofauti? Jana nilieleza hapa namna ya sunna. Sunna iko katika sehemu ngapi? Tatu. Sunna inaweza ikawa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kafundisha kwa kauli yake itakuwa ni sunna. Sunna inaweza ikawa ni kauli fiilia, sunna ya kitendo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katenda jambo hilo. Nikatoa mifano ya hija alivyofanya na katika swala alivyofanya na nyinginezo, vitendo vinginevyo. Kadhalika sunna itaizingatiwa ni sunna, kitendo kimefanywa na mmoja katika maswahaba zake, kisha yeye akanyamazia, hii pia ni sunna. Sasa umetaja kwamba kuna bid'atun hasana, alafu ukawa unatoa ushahidi wa vitendo vinavyofanywa na nani? Na maswahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka kujua hii bid'a mnayoita bid'a nzuri na hii sunna ambayo ni sunnatun taqririya ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Hilo ndio swali la kwanza. Akajibu kwa haraka tu akasema ni vitu viwili tofauti. Sunnatun taqririya ni kitu mbali na bid'atun hasana ni kitu mbali. Nikamwambia sasa, lakini wewe shekhe, tangu ulipoanza mwanzo mpaka mwisho watoa mfano, wataja bid'a, watatia bid'atun hasana, lakini wataja mifano ya sunnatun taqririya. Sasa hapo ni vipi? Hapo ndipo jasho lilipoanza kumtoka, kwa sababu utajibu vipi? Umefahamu? Na swala kama hili pia Zanzibar lilikuja. Sasa hadithi zasema, na pia vile vile mtumia hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Lakini mazungumzo sunna nzuri, hadithi yasema sunna nzuri, nyinyi mwasema bid'a nzuri. Kwamba zipo bid'a nzuri, Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Kwani hii bid'a nzuri na sunna nzuri ni maana yake ni moja au vitu viwili tofauti? Umeelewa? Sasa watu wengi wanashindwa kukaa na kutafakari vitu kama hivi, wanaanza kuparamiana tu, hii bid'a, hii haifai. Kwanza bid'a ni nini? Sunna ni nini? Mkishamaliza hapo, watu wakishaelewana hapo, matatizo tu yameshaisha. Yabaki tu sasa ile mimi wa huku, sisi wenyewe wa huku twafanya haya sisi. Sasa yabaki hiyo tu. Na hata katika klabu za mpira kuna mambo hayo, mtu akapigwa 7 hatoki, hahami timu, kwa hapo tu mingo system, mambo ya kawaida tu, siko siku na sisi ndio hivyo. Sasa na katika mambo haya ya dini kuna watu wamechukulia hivyo hivyo, hata umweleze hivyo kwamba mimi nitasimama hapa hapa, mimi ndio msimamo wetu sisi wenyewe ndio msimamo wetu. Sasa hilo ni swala jingine nalo mbali, lakini kuyathibitisha na kuyahakiki mambo kielimu kuna faida, na faida yake ni kuwafungua wale ambao hawana tabia hiyo sasa ya ushabiki. Mtu kashaamua kwamba mimi lengo langu ni dini, kumbe hili jambo haliko, hili jambo ni katika mambo yaliyozushwa na hayafai mambo yaliyozushwa.
Sasa mimi kwa nini nijitie huku? Kwa wale wasiotaka ushabiki yanawasaidia. Aamua ajifungua na mambo hayo, ayaacha, afuate njia sawa. Lakini wale wenyewe washaamua kwamba hata iweje sisi ndio huko huko, hawa wewe huwezi kuwasaidia chochote. Hawa wataka dua sasa, sio albadili. Dua uombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika njia sawa sawa. Sasa hadithi hii, tukirudi kwenye hadithi yetu, jana nilitaja mifano nikaitolea maelezo, nikatoa mfano mmoja katika mifano mikubwa kabisa ni vitendo vya masahaba. Nikataja mfano katika darasa iliyopita, ni juzi, wa Abdullah bin Mas'ud alipowakuta watu, alipopelekewa taarifa kwamba kuna watu wamekaa msikitini wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya nyiradi zao, lakini wameweka mirundo ya mawe kwa ajili ya kuhesabia, wanatumia sauti ya pamoja, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mmoja akishawaambia sema la ilaha illa Allah mara 100, halilullah 100, waanza la ilaha. Abdullah bin Mas'ud aliwaambia, nyinyi umma Muhammad, mara moja hii tayari mshaingia kwenye maangamivu. Hivi nyinyi mko katika uongofu sana kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mtaka kutufungulia mlango wa upotevu? Yatafakari maneno kama haya, kwani wale msikitini ilikuwa wanafanya kitu gani? Ukishajua hicho unachokifanya, alafu jiulize kwa utaratibu gani? Utakuta kwamba walikuwa wakifanya adhkari, nyiradi, lakini kwa utaratibu ambao hakuufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipolitoa hoja zao ziliposimamia katika suala la nia kwamba sisi hatukukusudia isipokuwa kheri, Abdullah ibn Mas'ud akawaambia, akawakata katika ile kwamba watu wangapi bwana wanakusudia kheri hawaipati. Kwa nini hawaipati? Kwa sababu wanatumia njia sizo njia zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawezi kufika katika kheri. Ndio maana akaamrisha watolewe msikitini, wakatolewa. Hivyo ndivyo vitabu vinavyotueleza na ni hadithi sahihi, haina wasiwasi ndani yake. Wakafukuzwa msikitini kwa sababu wameleta jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wameleta jambo ambalo au walifanya kitendo ambacho kipo katika sheria, lakini kwa utaratibu wanaojua wao. Sasa leo ni watu wangapi wanadai kwamba wao wanamdhukuru Allah, lakini kwa utaratibu wanaojua wao? Ni watu wangapi wanadai kwamba wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa utaratibu wanaojua wao, na mingineyo. Sasa lau tumrejesha tena yule yule sahaba Abdullah ibn Mas'ud aliyekuja kuwaona hawa katika sura hii akawatoa msikitini, akija akiwakuta hawa ndugu zetu leo na shughuli zao hizo wanazifanya, itakuwaje? Si watampiga mabakora huko? Wangemwacha? Wasingemwacha kirahisi, kwa sababu tayari nafsi zishaharibika. Sasa katika hoja wanazozitumia leo, nimeahidi kwamba nitakuja kuzitaja hoja nyingine ambazo wanazitumia katika kuikataa hadithi hii, yani labda kuifunga hadithi hii isifanye kazi yake. Na hii ndio lakini hadithi haiwezi kuikataa. Kwanza wengine kama tulivyoona wanajadili juu matamko yake, atakayezusha katika dini yetu hii yale yasiyokuwemo, wanabadilisha maneno, je, yale yaliyokuwemo, wataka kinyume. Hili nikalijibu kwamba hapa hakuna hoja katika hilo, hapo huwezi kutafuta kinyume, kwa sababu hii inaitwa sifatun kashifatun, sifatun kashifa la mafhuma laha, sifa yenye kubainisha siku zote haina kinyume. Na ukitafuta kinyume hapa itabidi utafute kinyume kule katika surati An-Nur, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, msiwateze nguvu wajakazi wenu wale watumwa wenu wa kike kufanya uchafu wa zinaa ikiwa wenyewe wataka kujizuia. Hali ni kinyume chake, ikiwa wenyewe hawataki kujizuia, ruhusa pale, hapana kinyume, kwa sababu ni sifatun kashifa. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbar. Kwa Allah anasema yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, wanahukumu kwa hiyo Taurati manabii wale ambao wamesilimu. Kwa hiyo anasema hapa inaonyesha kwamba kuna manabii walikuwa hawajasilimu, sema afu baki kwa Muislamu. Hamna kinyume hapa, Sasa miongoni mwa hoja zinazotumika ni baadhi ya matendo yaliyofanywa katika zama zilizopita huko nyuma. Kwa mfano suala la swala ya tarawih, kwamba hii tarawih nayo imezushwa na Umar. Umar aliwakuta watu wakiswali vikundi vikundi, auzaan, wakiswali vikundi vikundi msikitini, akawakusanya nyuma ya imamu mmoja Ubay bin Ka'b, akamwambia waswalishe watu. Alipokuja akawaona watu wamesimama vizuri wanaswali, akasema ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni bid'a hii. Wakasema iko nzuri, kumbe bid'a nzuri iko, bila ya kutazama asili ya ibada yenyewe kwanza, na bila ya kutazama neno, maana ya neno kwanza. Wajua kuna maneno mengine ya kisheria yatakana yabaki vile vile kwa maana zake za kisheria, na kuna maneno ya kilugha yabaki vile vile kwa maana ya kilugha. Kuyatafsiri maneno hayo ya kisheria kwa maana za kilugha tunazozijua sisi ni makosa. Mara nyingi natoa mfano wa kitu sayara. Neno sayara maana yake nini? Hivi ndio unavyojua wewe kwamba sayara gari. Kwa neno sayara lilianza lini kutumika katika lugha ya Kiarabu? Baada ya uvumbuzi wa gari au kabla ya hapo? Je, Qur'ani haijataja sayara mara ngapi? Ukisoma surati Yusuf utakuta sayara, ukisoma surati Al-Maida utakuta sayara. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf? Wajaa sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwa. Tafsiri likaja gari, sasa gari pale, sayara maana yake ni msafara. Ukaja msafara, msafara ule ukamtuma yule mchotaji maji wao, wajaa sayaratun, ukaja msafara, faarsalu waridahum, wakamtuma yule mchotaji maji wao, faadla dalwa, yule mchotaji maji akaenda kwenye kisima akaingiza ndoo yake kuchotea kwenye kisima. Alipoingiza kisimani ndoo, alipoibua juu, aona kuna kijitoto kiko ndani kimeshikilia kwenye ile kamba. Kumbe Yusuf alipotumwa na ndugu zake kwenye kisima, kati ya ndoo kwenye maji, kwenye kisima ili achote maji, lakini wajaat sayara. Umeelewa? Katika sura Al-Maida, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mataan lakum walisayara, mmehalalishiwa nyinyi vile vilivyovuliwa katika bahari, wale wanyama wale samaki wanaovuliwa kutoka baharini. Uhillat lakum saydul bahri wa ta'amuhu, na chakula cha baharini mmehalalishiwa. Mataan lakum, hali ya kuwa ni starehe kwenu nyinyi, ni mataa, yani kwa faida yenu nyinyi, walisayara, na kwa ajili ya vile vile ya usafiri. Tafsiri gari, kama ni kwa ajili yenu nyinyi na gari. Sasa matamshi ya kilugha wakati mwingine yanachukuliwa vile vile kwa maana za kilugha, na mara nyingine yanatiwa kwenye sheria yakabaki katika maana za kisheria. Sasa kuichukua maana ya kisheria kuitafsiri ya kilugha au kuichukua maana ya kilugha kwa tafsiri ya kisheria ni makosa. Takana kila kitu ukiweke mahala pake. Nazungumza haya baada ya maneno ya Umar radhiallahu anhu kusema ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii. Neno bid'a katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kila kitu kipya chenye kushangaza inaitwa bid'a. Kitu kipya chenye kuwashangaza watu katika lugha chaitwa bid'a. Hii ni lugha, maana ya kilugha.
Kwa hiyo tunasema ibtada'tu hadhihi, yani ibtada'tu hadha al-amr, nimelizusha jambo hili, kwa maana nimefanya jambo jipya. Ikhtara'tuhu, nimelivumbua. Sasa tuiangalie hiyo swala inaitwa salatu tarawih, alafu tukishaitazama asili yake tutaona, je, ni bid'a au bid'a Umar alikusudia kwa maana ya lugha au kwa maana ya lugha au kwa maana ya sheria? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ni sahihi kwa sababu iko katika sahihain, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Na walillahi alhamdu, sisi na ndugu zetu wenye kuyatetea mambo haya ambayo tunaona kwamba ni bid'a, sote tutachota kwenye kisima hiki kimoja. Kisima chetu ni kimoja, tuna visima viwili. Mahali wanapochota wao ndipo tunapochota sisi. Wacha makundi mengine ya dhalala ambayo wao wana mambo yao na vitabu vyao, lakini kama vile sisi tunavyoikubali Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, na wao vile vile wanaikubali Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, sawa kwa sawa. Tutofautiana sasa katika kuleta maana kutokana na zile fikra zilizokuwa wamemezeshwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha aliwahi kuswali salatu tarawih. Aliswali siku ya kwanza ndani ya Ramadhani, sababu sala tarawih ipatikana Ramadhani. Aliswali usiku wa kwanza, akatoka usiku wa pili, watu wakawa wanajaa msikitini, anaswalisha watu, yeye ndio imamu. Akatoka usiku wa tatu. Riwaya moja inasema hivi, kuna riwaya inasema kwamba ametoka siku mbili, usiku wa tatu hakutoka. Akawachungulia watu, akawaona watu wamejaa tele msikitini. Hakutoka mpaka alfajiri, akamwambia ni jana nimewaona mlivyotoka, lakini sikutaka kutoka kwenu nyinyi, naogopa isije ikafaradhishwa swala hii, kila mmoja swali kivyake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ya tatu hakutoka. Kuna riwaya ile siku ya tatu alitoka, siku ya nne ndio hakutoka. Kwa hiyo aliiswali hakuiswali. Sasa yawaje bid'a na swala ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hilo swala la kwanza. Nitakutoa maelezo, pana kanuni hapa nitakuja kuitaja. Baada ya siku ile ikawa watu wanaswali makundi makundi, mmoja mmoja, kila mmoja swali kivyake. Ikawa hawaswali nyuma ya imamu mmoja kwa kipindi chote kile kilichobaki katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ukaja ukhalifa wa Abu Bakar. Umar radhiallahu anhu alipoona ile mazingira ya watu wamejazana msikitini, kila mmoja, kila watu na kikundi chao wanaswalishana, ndio akamwambia Ubay, wewe kuwa imamu waswalishe watu. Akawaswalisha watu, ikawa watu wote waswali nyuma imamu mmoja. Yeye ndio akasema, bid'a nzuri ni hii. Yani jambo maana limekuwa ni jambo kama geni sasa, jambo jingine, lakini lilishawahi kufanyika. Kwa hiyo hili ni jambo geni lakini nzuri. Tujalie kwamba aliyelifanya ni Umar, hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi sisi na hawa ndugu zetu wenye kuyatetea haya pia tukubaliana kwamba katika mwenendo unaokubalika ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa nani? Masahaba, makhalifa waongofu, al-khulafa ar-rashidun. Swali, Umar ni katika makhulafa ar-rashidun au si katika makhulafa ar-rashidun kwenu nyinyi? Maana kwa jamaa wengine huko wao hawamtambui, kafir, na nyinyi pia. Sasa kama sisi tutafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ya makhulafa ar-rashidun, vipi tena hili lifanywe kwamba ni mfano katika mifano yale yaliyozushwa na watu wengine? Kwani hivi atakalolizusha Umar ni sawa atakalolizusha Sheikh fulani? Si sawa, kwa sababu sisi tayari tuna nafsi ya kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Tukiwahesabu tutamuona Umar ni namba 2 katika makhulafa ar-rashidin. Sasa yawaje tena hili alilolifanya Umar mwalifanya sawa na lililozushwa na bwana fulani? Kwa hiyo hapa ndipo pana utata tena. Kwa hiyo huu si mfano sawa na tamko hili alitamka Umar, fa ni'matul bid'atu hadhihi, hii ni kwa maana ya kilugha, na hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni. Maana yake ni maana ya kilugha, ile bid'a ya kilugha na sio maana ya kisheria.
Na ndio maana katika Qur'ani pia imekuja badi'u samawati wal ard, Allah ni mzushi aliyezusha mbingu na ardhi. Lakini ndio ile kwa maana ile ya kilugha, kwa maana yeye ndio aliyezivumbua, sio bid'a hii tunasema sisi kisheria kwamba ni jambo ovu, jambo baya lisilofaa. Unafahamu? Kwa katika mifano wanayoitaja ni suala la tarawih, na swala jingine ni suala la kukusanya Qur'an, lakini jawabu lake katika suala la kukusanya Qur'an halitofautiani na jawabu katika swala la tarawih. Waliolifanya hili ni kina nani? Sasa ili upate wepesi, kanuni chukua. Wanawachuoni wanasema kullu amalin qama almuqtadi lifi'lihi ala ahdihi sallallahu alaihi wasallam, amali yoyote ambayo ilipatikana sababu ya kuifanya amali hiyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yaf'alhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu asiifanye amali yoyote ambayo sababu ya kufanyika kwake, yani kuna sababu nyingi za kupelekea kwamba amali hiyo ifanyike, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya bila ya kizuizi chochote, hakuna kizuizi kilichomzuia, fafi'luhu ba'dahu bid'atun dalala, ukifanya kitu hicho baada yake inaitwa ni bid'atun dalala. Mfano wake ni suala la adhana niliyotaja jana juzi kwenye darasa. Adhana katika swala zisizokuwa swala tano, ukaadhini siku ya Idi, ukaadhini katika swala ya kuomba mvua, ukaadhini katika swala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, ukaadhini kwa ajili ya swala ya tarawehe. Ukiadhini Allahu Akbar, Allah, ni jambo zuri au ni jambo baya? Adhana ukiadhini upata thawabu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wawaita watu katika ulinganizi wa haki waje waswali. Lakini ukilifanya jambo hili mahali ambapo si pake, na sababu ya kufanya hivyo ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hakukuwa na sababu ya kuwaita watu katika swala mathalan ya kuomba mvua au swala ya kupatwa jua, hakukuwa na sababu ya kuwaita watu kwa kutumia adhana, sababu ilikuweko. Siku ya Idi hakukuwa na sababu ya kuadhini na kukimu, kuita watu jamani, haya njoni kwenye swala ya Idi, sababu ilikuweko, lakini watu hawakuadhini kwa sababu Mtume hakufundisha. Kwa hiyo kuadhini, sisi na ndugu zetu tunakubaliana kwamba haifai kuadhini katika swala ya Idi. Sasa labda watu waulize, hivi kwa nini siku ya Idi hamuadhini? Swali hili. Na hii adhana ni kheri. Alafu wapa aya, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hadi nini bwana? Hawatakubali. Hatuwezi kukubali sisi. Hii bid'a dhalalatun. Tunasema hii ni bid'a mbaya, dhalala. Umeona sasa? Itakuwaje bid'a dhalala na kati kuna ulingano kuita watu kwenye dini ya haki, kuita watu kwenye swala, na Mtume alifanya? Kwambia hapana, kwa sababu ilikuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye mambo haya katika wakati wake, lakini hakufanya, hakukuwa na kizuizi chochote. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba haiko. Itakuwa hoja yao hiyo sasa. Labda watafute ule ushabiki sa mambo ya kimpira, watafute hoja nyingine, lakini hii ndio hoja ya msingi inayowafanya hata wao wasitekeleze jambo hili. Haya, so hili ni swali la kwanza, adhana. Au swali la pili hii katika kanuni hii hapa, swala la adhana. Kanuni nyingine, kullu amalin lam yaqum almuqtadi li fi'lihi ala ahdihi sallallahu alayhi wasallam faqama almuqtadi ba'dahu fafi'luhu ba'da qiyam almuqtadi sunnatun. Jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya katika wakati wake, kwa kuwa haikupatikana sababu ya kulifanya jambo hilo, au liwujudi almani'i minhu, au kwa kuwa kulikuwa na kizuizi cha yeye kufanya, sababu ya kufanya jambo hilo imma haikuweko, yani imma hakukuwa na sababu ya kufanya jambo hilo, au kulikuwa na kizuizi kinachomzuia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake kulifanya jambo hilo baada ya kupatikana sababu, au kulifanya jambo hilo baada ya kuondoka hicho kizuizi, itakuwa ni sunna.
Hapo panahitaji maelezo pia. Kwa mfano, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini haikuandikwa nahwu? Watu kwa nini walikuwa wasomeshwi nahwu? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusomesha elimu ya nahwu? Naweza kujibu swali hili. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam akukaa akasema, akaanza kufundisha watu nahwu, akasema الكلام هو اللفظ المفيد المركب بالواضع، وهو ينقسم على ثلاثة أقسام: اسم وفعل وحرف جاء المعنى. فالاسم هو كذا. Akaanza kuelezea watu na kuwafundisha watu ismu nini. Kwa nini? Akaeleza al-i'rab huwa taghyiru awakhir al-kalim لاختلاف العوامل الداخلة عليها الظاهرة أو معنى nini لفظا أو تقديرا. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asifundishe vitu namna hii? Waje watu tu huko baadaye ndio wajafundisha mambo haya. So jawabu, kwa sababu haikuweko. Watu wote walikuwa wazungumza Kiarabu hawakosei. Watu walikuwa wakizungumza Kiarabu hawakosei, wazungumza sawa sawa. Walipoingia Waajemi na watu wengine, lugha ikaanza kuathirika na watu wengine, ikawa watu wakosea sasa, hawapatii makosa, yakaanza kudhihiri. Kwa hiyo lazima tuweke kanuni zitakazokuwa ndio muongozo katika matamshi ya lugha ya Kiarabu, ikawekwa nahwu. Kwa hiyo huna lam yaqum almuqtadi ala ahdihi qama almuqtadi ba'dahu, sababu haikupatikana katika wakati wake, imekuja kupatikana baada yake. Na sababu ikipatikana baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kufanya jambo hilo ima itakuwa ni sunna au inaingia wasema katika mlango wa masalih almursala. Kadhalika inawezekana jambo hakulifanya kwa sababu ya kizuizi. Kuna kizuizi kimemzuia, mfano kuiandika Qur'ani yote kuikusanya katika msahafu mmoja, ikawa hii ni Qur'ani, someni. Ilishindikana hilo kwa sababu aya bado zashuka. Hilo litalazimika sasa aya nyingine ziandikwe pembeni mwa ukurasa au chini ya ukurasa. Tuweke vijiulimi fya, aya hii ilikuwa iwe hapa, huko fya, aya nyingine iko hapa, hapo pia pa footnote kwamba hapa sasa, hapa pana hii aya hii ilikuwa imekuwa hapa. Sasa itakuwa urdhatun li amri ghairi mahmud, li amri ghairi mahmud. Kwa hiyo ikawa jambo hili muktadha wake ukaja ukapatikana baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zala almani. Kadhalika suala la nini? La tarawih. Aliogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam isije ikafaradhishwa, akaona kwamba basi kila mmoja aswali peke yake. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kizuizi kimefanyaje? Kimeondoka. Hakuna wahi utakaokuja tena kusema kuanzia leo tarawih faradhi. Sasa unaona kazi hapo. Kwa hiyo kutumia vitu kama hivi kufanya ndiyo hoja ya kufungua milango ya bid'a ni jambo lisilokuwa sahihi, si sawa. Hadithi itabaki pale pale, atakayezusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwamo, hilo ni lenye kurudishwa, halitakubalika. Ngoja nimalizie kabisa. Jambo jingine linalowafanya pia watu wapasishe hizi bid'a ni kughafilika au kutotaka. Naweza kusema kughafilika au kutokutaka kutumia muongozo waliotutangulia katika dini na namna walivyofahamu dini katika mambo ya ibada na mengineyo, na hali ya kuwa tumeamrishwa sisi tufuate muongozo wao, tumeamrishwa sisi tufuate muongozo wao katika mambo ya kiibada, katika mambo ya kiitikadi. Aya 115 ya Suratu Nisa tumeisoma, nadhani iko wazi katika hilo. Waman yushaqiqi rasula, na atakaye muasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, uongofu shambainikia akaamua kukhalifu. Haikutosheka hapo aya, wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafuata njia isiyokuwa waumini, akafanya jambo ambalo silo lililofanywa na hao waliotutangulia katika dini. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, tutamgeuza, tutamtawalishia lile alilochagua, na tutakwenda kumwingiza katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ya mtu kurejea ni kwenye jahannam. Sasa ukitazama aya hii utakuta tunalazimika sisi tusiukiuke mwongozo na mwenendo waliopita wema waliotangulia. Sasa wewe ukisema mathalan aya hii yasema kadha, kwa hiyo maana yake kadha, mtu akatumia baadhi ya aya za kujuzisha, mfano hiyo qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika au huwa khairun mimma yajma'un. Kwa hiyo akatumia falyafrahu, si ndio yenyewe hapa kwamba tufurahike. Vipi tufurahike? Kwa maana kwamba kivyovyote sisi tunaweza tukaonyesha kivyetu, wale kivyao, wale kule kivyao. Sasa hii falyafrahu itakana tuangalie sasa, ehe, wenzetu wamesemaje, wamefanyaje hapa, walifurahika vipi? Hao walitutangulia katika hii dini na wao walifurahika vipi? Itakana tuangalie. Aya nyingine wakitumia wadhakiruhum biayamillah katika sura Ibrahim, na wakumbushe wao masiku ya Allah. Nabii Musa aliambiwa na Allah wakumbushe wana wa Israeli masiku ya Allah yaliyopita huko nyuma, aliwafanyia hivi, aliwafanyia hivi, aliwafanyia hivi. Kwa hiyo wanasema na sisi nasi tutakumbushana siku ya kuzaliwa Mtume, ndio haya maulidi tunayofanya. Kwani hao walitutangulia na wao waliifahamu vipi aya hii na waliifanyia vipi kazi? Mbona tutitia sisi ufundi? Ndio maana nikasema pia katika matatizo ambayo yanasababisha jambo hili ni kwa yani kuingia katika uzushi sasa ni watu kuuacha, kuukataa kwa maksudi mwongozo wa watu waliotangulia nyuma, tukawa tunatia ufundi wetu katika mambo ya ibada. Sasa hili ni jambo lisilofaa, pamoja na kwamba zimekuja hadithi nyingi mbalimbali katika kulikataza jambo la bid'a. Sasa Imam Malik ana maneno mazuri. Imam Malik, sisi tunasema Ahlus Sunna na Ahlus Sunna wanafuata madhehebu ngapi katika madhehebu ya fiqh? Wanafuata maimamu wanne. Wa kwanza Abu Hanifa, wa pili Malik. Abu Hanifa na Malik waliishi katika zama moja, lakini Abu Hanifa alitangulia kufa, kisha akafuatia Imam Malik kwa miaka 29 katika kufa. Imam Malik amefariki mwaka 279, mwaka 179, na Imam Abu Hanifa amefariki mwaka 150. Lakini walikuwa katika zama moja. Imamu Abu Hanifa yuko Baghdad, Iraq. Imamu Malik yuko Madina, ndio anaitwa Imamu Dari al-Hijra, imamu wa dari, nyumba ya Hijra, mji wa Hijra, mji wa Madina. Pale Madina katika wakati wake hakuna anayeruhusiwa kutoa fatwa zaidi yake. Imamu Malik si mwanafunzi wa Abu Hanifa. Imamu Malik mwanafunzi wa Rabi'atu Rai na wengineo katika wanawachuoni, kina Nafi' Maula bin Umar, kina Salim bin Abdullah bin Umar na wengineo katika tabi'in. Hiyo ni katika atba'u tabi'in. Imam Malik, na miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa Imam Malik ni Imam Shafi'i. Imam Shafi'i alipotoka Makka kwao akaja kusoma Madina kwa Imam Malik, kusoma pale sana pamoja na wanafunzi kutoka Masri kina Laith bin Sa'd al-Fahmi, kina Abdullah bin Maslama bin Qa'nab al-Qa'nabi, wa kina Abdullah bin Yazid al-Muqri na wengineo, wote na wanafunzi waliosoma kwa Imam Malik na kina Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa Imam Malik, Imam Shafi'i na Ahmad bin Hanbal al-Shaybani. Imam Ahmad ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, mwanafunzi Imam Shafi'i, lakini pia ni mwenzake katika ilmu. Hawakupishana sana marika yao. Mfano, naam, hawakupishana sana katika marika. Sema Imam Shafi'i alikuwa mkubwa kuliko Imam Ahmad na amemsomesha Imam Ahmad rahimahullah, rahimahumullah ta'ala. Sasa mwalimu wake Imam Shafi'i asema hivi, labda nizungumzie kwa lugha hiyo watu wataelewa. Mwalimu wake Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema man ibtadaa bid'atan, man ibtadaa bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, وذلك لأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم الآية، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا.
Imam Malik anasema hivi, yule atakayezusha uzushi wa sampuli yoyote ule katika dini yani, kisha akauona kwamba huu ni mzuri, man ibtadaa bid'atan faraaha hasanatan, atakayezusha uzushi wowote katika dini kisha akauona kwamba huu ni mzuri, kwani huu una ubaya gani? Akajiuliza, akajiliwaza namna hiyo. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, huyu atakuwa moja kwa moja ameshadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Wewe wafungue jambo lako alafu uliona hili zuri tulifanya. Imam Malik asema wewe moja kwa moja utakuwa ushaitakidi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika ujumbe, hakufikisha sawa sawa, kwa sababu hilo ameliacha. Na Allah anasema hii leo nimekukamilishieni dini yenu. Imam Malik anaendelea kusema, akataja aya ya tatu au kipande cha aya ya tatu katika suratul Maida, kisha asema hivi, lile ambalo hapo wakati huo halikuwa ni dini haliwezi kuwa leo ni dini. Kama hilo halikufanywa na watu hao likawa ni dini, basi leo haliwezi kuwa dini. Fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu liyawmu dina. Sasa mnajua wanapojikimbilia baada ya baadhi ya mashehe na wataalamu kidogo katika mambo, kwa sababu wao baadhi yao wana ilmu, sio kama labda ni watu wanafanya hivi ni watu wajinga hawafahamu. Bid'a haifungamani mara nyingi, haiwi kwamba kila anayefanya bid'a ni mjinga, ni zile hoja tata tu zinawatatiza baadhi ya watu, lakini na elimu zao. Sasa baada ya kutafakari na kuyatazama haya mambo, akaona ni kweli, mbona halikuwa dini hapo kwa fulani na shekhe fulani na mwanachuoni fulani, hili mbona halikuweko? Ndipo pale wakasema hivi, haya lakini tunayafanya yote si dini. Unaelewa? Haya tunayafanya yote, msije mkaona kwamba kuna dini. Haya si dini. Mlisha kumsikia Sheikh Muhammad Ayub akizungumza maneno haya rahimahullah ta'ala, ameyasema maneno haya. Na hivi juzi juzi kuna redio moja pia umemweka akasema tena maneno hayo haya kwamba haya jamani, haya tunayafanya yote tunayafanya si dini, si dini. Alafu alipofika katika aya ile ya 90 91 katika suratu Al-Maida, katika mambo ya azlam, ya ayyuhalladhina amanu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali ash-shaytan. Sheikh Umar Ayub rahimahullah asema hivi, hii azlamu hapa zaingia ramli zote, twafanya tu, sizuri mimi ramli zote, sio hii hapa unajua nini, huu ni ujanja, zote zaingia hapa, twafanya tu wenyewe. Mambo yakifika hapo sikasemaje? Mpaka mambo yakifika hapo waminyana kwa lipi sasa? Haya, tuambie wewe umesoma wapi? Sio waminyana tu, wajua hapa Islamu wataka kuleta tawili nyingi. Shehe asema zote zaingia. Sasa na haya pia mambo tunayafanya mengine twafanya tu, lakini si dini. Lakini sisi tutarudi pale tutasema haya itakuwa ni bid'a kwa sababu mmeyawekea mtindo na matarajia thawabu. Na maadamu mmeweka mitindo hii ya kuzunguka mwaka huu na mwaka huu na kuna utaratibu huu wa kufanya na matarajia thawabu, tayari hiyo kisheria yaitwa ni dini, kwa bid'a. Nadhani maelezo yake tuliyatoa kwenye darasa ya juzi. Kwa hiyo hadithi hii pamoja na kuhifadhiwa maneno yake, matamshi yake, lakini inahitaji watu wafahamu maana zake. Wakifahamu maana yake vizuri kabisa na hoja zilizomo, basi bid'a ishakufa. Kwa sababu ukiwaelewesha watu kwa uzuri wanaelewa. Piga mifano tu, ukipiga mifano tu mtu anajikuta mwenyewe sasa abaki, si tufanya, haina neno, si tutafanya tu, kwa sababu wajua tena hivyo kidogo kidogo, lakini sasa hata ile jeuri inakuwa jeuri inaondoka. Kwa hiyo tunaona tungeishia hapa. Darasa litakayofuatia tutaendelea na hadithi ya 6, lakini maelezo haya yatosha, sababu maelezo ni mengi na vipengele hivi vya kuzungumza bid'a vya karibu 11 kama misingi, lakini hivi vitabu vitatosha. Na hadithi hii Itumike kama vile wanawachuoni wanavyoshauri kwamba iwe ni msingi itakiwa ihifadhiwe hadithi hii, na kadhalika ni mizani hadithi hii katika amali za dhahir. Amali yoyote utakayoifanya ambayo ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo itakuwa ni bid'a. Nataka kumaliza, lakini naona kuna kipengele kimoja nimekikumbuka sasa, sijui nikiseme au sikiseme. Kuna kitu kimoja kinaitwa bid'atun idafiyya, na hapa ndipo wanapotatizika watu wengi. Kitendo kinaweza kikawa asili yake ni sunna, inafanana na maelezo niliyotoa hapo nyuma, lakini nataka mfahamu ile neno la kiistilahi linalotumika. Asili ya kitendo ni sunna, lakini kitendo kile kija kikaharibika katika ile namna ya kukitekeleza. Mnanielewa? Wataalamu katika mambo ya kisheria wanaita hiyo ni bid'atun idafiyatun, yani ni uzushi kwa nisba fulani, kwa asilimia fulani. Na amali ili ikubalike isiwe na uzushi hata asilimia 1, sikwambii nusu kwa nusu. Kwa hiyo hiyo mifano yake nishaitoa, inaitwa bid'atun idafia. Mifano yake ni kama ile swala inaitwa salatu arraghaib, inayoswaliwa kwa mitindo wanayojua wao watu, tarehe 15 usiku wa kismatu riziki, tarehe 15 ya mwezi wa Rajab na tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, wakaiswali swala ile kwa mitindo wanayojua maimamu wa Ahli Sunna. Tena maimamu wa Kishafi wanasema kwamba hizo rakaa mbili zinazoswaliwa kwa mtindo huo bid'atani qabihatani madhmumatani munkaratani, ni bid'a mbili mbaya kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zimewekwa katika mitindo ambayo sio asili. Ni swala, asili ni swala. Pia kuna mifano mingine, Abdullah bin Umar amemsikia mtu akifanya tafwidi katika swala ya dhuhuri au salatu, sema swala, alikuwa ni salatu al-ghadat, salatu al-fajr, swala, akamwambia toka bid'a hii, mimi si swali tena katika msikiti huu. Ndio wanafanya kwani ana ubaya si kuamsha watu kuswali? La, kuamsha watu kuswali zimewekwa adhana mbili kwa ajili ya alfajiri. Hii swala umetoa wapi wewe? Kwa hiyo ikakatazwa. Kadhalika kumsikia mtu apiga chafya, unatakiwa useme vipi? Alhamdulillah, sio alhamdulillah rabbil alamin. Hii rabbil alamin umeongeza wewe pale, alhamdulillah ndio dhikri yake. Kwa ukiongeza rabbil alamin sawa, alhamdulillah rabbil alamin, lakini rabbil alamin umezusha, haiko. Sema alhamdulillah. Sasa yule bwana akapiga alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, akaambiwa hapana, ma hakadha allamana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa tunapopiga chafya tuseme alhamdulillah. Sasa huwezi kusema kwamba sahaba mzima akataza watu wasimswalie Mtume, itakuwa ni kinyume, yani itakuwa hujaelewa kinachokataliwa ni kipi. Pia mfano mwingine, natoa mifano maana katika hivi vipengele lazima tutoe mifano. Mfano mwingine, kuna mtu alikutwa na Abdullah na Said ibn Musayyib rahimahullah ta'ala, mwanafunzi wa masahaba. Huyu bwana amekuja salatul fajri akaswali rakaa mbili za kablia, alipomaliza akaswali tena, alipomaliza akaswali tena. Yule Said Musayyib akaona vipi tena, anamwambia, akamkataza, wewe usiswali hivyo, rakaa mbili za kablia, bwana swali nyingi. Yule bwana akauliza swali kama la watu wa humu mwetu na kutaka kumbabaisha Ibn Abdullah nani Said ibn Musayyib, hakujua kwamba yeye mwana wa chuoni. Asema, anambia ayuadhibuni Allahu ala sala, hivi kweli Mwenyezi Mungu ataniadhibu mimi kwa kuswali tu? Mimi mwenyewe nimeamua kuswali, nimeswali rakaa mbili nikaongeza tena nyingine mbili, nitaadhibiwa kwa sababu naswali? Nikaadhibiwe mathalan, mtu aseme hivyo. Akamwambia hivi, la walakin ala khilafi sunna, taratibu tu, hutaadhibiwa kwa sababu waswali sana, utaadhibiwa kwa sababu uenda kinyume na sunna. Jawabu zuri kabisa. Kwa hiyo mimi nitaadhibiwa kwa sababu namswalia Mtume? Ama kwa sababu uenda kinyume, huu utaratibu na utume wewe sio. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa bid'atun idafiyatun, Ukifahamu hiyo wala upate shida biidhnillah. Na si kila mtu anayeteleza akafanya jambo la uzushi ataitwa mzushi. Mtu anaweza akateleza, wapo katika wanachuoni wengi wameteleza katika baadhi ya mambo, lakini Allah atawasamehe wao kwa kuwa nia zao zilikuwa ni njema na hawakusudia kukhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingine pia wameegemea katika baadhi ya dalili ambazo walidhania kwamba zimethibiti, kumbe hazikuthibiti. Kwa hiyo si kila anayeteleza akafanya jambo la bid'a anaambiwa wewe mzushi. Kwa hiyo hili lazima tutanabahi nalo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.